Ni baba ni.
Naam, mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital, taarifa ambazo zimetufikia hivi leo mapema ni kwa mwanaharakati Mzee Renatus Mkinga kufariki dunia. Kumbuka katika uhai wake mwanaharakati huyu Mzee Renatus Mkinga alikuwa akipambana sana katika mambo ambayo si mazuri katika taifa letu la Tanzania, na kama mtakumbuka alikuwa akiunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akiunga mkono juhudi zote za kimikakati kwa maana zile za miradi ya kimaendeleo, jinsi Rais Magufuli anapofanya kazi yake, basi hawa walikuwa ni miongoni pia mwa watu ambao walikuwa wakisapoti kwa namna moja ama nyingine kazi nzuri za serikali ya awamu ya tano. Kwa hivyo mimi binafsi Baraka Ngemba Bonge la Mtu pia niliwahi kufanya kazi na Dr. na Renatus Mkinga katika mahojiano mbalimbali kwenye kazi zetu za habari hizi, na nilimuelewa kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye asiyechoka, daima alikuwa akipambana sana kwa vitendo, alikuwa hana uoga, alikuwa akikizungumza ndicho hicho ambacho anakimaanisha wakati wote, na alikuwa ni mzalendo wa kiukweli kwa hakika. Kwa hivyo kumpoteza mzee kama huyu katika taifa la Tanzania hili basi inakuwa ni pigo kubwa sana. Tunamwombea tu safari yake huko anakokwenda, basi Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na aweze kumhifadhi zaidi. Hili ni pigo sana kwa taifa la Tanzania, pigo pia kwa familia yake, pigo kwa watu ambao waliamini zile falsafa kama utakumbuka za wakati ule, za hata kiongozi wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivi ni vifo vya mara kwa mara ambavyo kwa sasa vinaendelea katika taifa hili la Tanzania. Lakini tunasema tu ni mapema sana kuongea mambo mengi. Huu ni wakati wa kuwa na Mwenyezi Mungu zaidi, huu ni wakati wa kuliombea taifa zaidi la Tanzania, na huu ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa kila mpango ambao anaupanga, maana haya ni mapenzi tunasema ya Mungu. Kwa hivyo haya ndio yale ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Hii ni Baraka Ngemba Digital. Masikitiko makubwa hapa Tanzania ni kifo pia cha mwanaharakati huyu Renatus Mkinga ambaye mnamuona kwenye runinga yenu hapo, wakati ule tukifanya naye vipindi mbalimbali, ama wakati huo tukifanya naye vipindi hapo kama mnavyomuona. Kwa hivyo ni masikitiko kiukweli kuwakosa baadhi ya wapiganaji ambao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale wanayozungumza basi ndiyo wanayoyaamini siku zote. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake kwa hakika tarejea. Mimi ni Baraka Ngemba wa Baraka Ngemba Digital. Hii ni Service Secret, itawajia pia kwa ukamilifu wake hapo siku za baadaye kwenye ile Service Secret. Vifo tofauti tofauti tutakuwa tukiviangazia na namna ambavyo pia mambo yenyewe yanavyo thibiti. Lakini haya tunaheshimu kwa maana kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuyaacha kama hivyo. Asante, endelea kusubscribe, kushare na kulike.